Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Na leo ni siku nzuri sana, ni siku njema kwa sababu tunafanya matukio mawili makubwa sana. Tukio la kwanza tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, lakini tukio la pili tunajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi mpya, mwezi wa 8. Na Bwana akawa anasema na mimi ya kwamba huu mwezi wa 8 ni mwezi wa nguvu. Sasa nikawa namuuliza Bwana, huu mwezi wa 8 ni mwezi wa nguvu. Nikawa naona ndani yangu, na Bwana akaniambia ni mwezi wa nguvu. Sasa nikawa nataka kujua nguvu kivipi? Bwana akasema na mimi akaniambia kwamba huu ni mwezi ambao watu wa Mungu wataenda kupokea nguvu mpya. Halafu kuna vitu vinavyowazunguka vitaenda kupata nguvu. Yaani kuna uchumi utapata nguvu, kuna afya itapata nguvu, kuna mtu mwenyewe atapokea nguvu ya maombi, atapokea nguvu ya kusoma neno, kutakuwa na nguvu katika ufahamu, kutakuwa kuna nguvu katika tafakari. Kila kitu kinachomzunguka mtu na mtu mwenyewe ni mwezi wa kupokea nguvu. Sasa Bwana akawa ananipitisha sehemu mbalimbali katika namna ambavyo kuna vitu alivipa nguvu, na ndivyo akasema ndivyo nitakavyoenda kuachilia nguvu. Lakini kuna sehemu mbili nataka tu share kwa pamoja hapa kabla hatujaenda kufanya maombi ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, mwezi wa nguvu, mwezi wa kutiwa nguvu. Ninaona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 7, nitaanza kusoma ule mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi, ama nianze kusoma ule mstari wa 17 tupate mwendelezo. Maandiko yanasema hivi: ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yalizidi yakaeleza safina, ikaelea juu ya nchi. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Tunaona hapa mstari wa 20 unasema maji yakapata nguvu hata ikafunikwa milima kiasi cha mikono 15. Angalia, ninaona hapa nguvu imeongelewa kwa takriban mara 3 au mara 4. Anasema baada ile gharika ya Nuhu, baada ya safina kuwa imetengenezwa, sasa gharika inaanza, kuna vitu vilipewa nguvu zaidi. Na moja ya kitu kilichopewa nguvu, kilichoongezewa nguvu zaidi ya nguvu ya kawaida ni yale maji. Maji yakaongezewa nguvu. Kwa kuna vitu fulani ambavyo Mungu anaenda kuviongezea nguvu kwenye maisha yako, ili kuna jambo fulani litokee, ili ile gharika iwe ni kama Mungu alivyokusudia, ili ile gharika iwe na mashiko kama ye Mungu alivyotaka. Kuna vitu lazima vilitakiwa viongezewe nguvu, na moja vitu vilivyoongezewa nguvu ni maji. Maji yana nguvu, lakini ile nguvu ya kipindi cha gharika, maandiko yanasema yaliongezewa nguvu. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu katika mwezi huu vitaongezewa nguvu ili vitokee ndani ya maisha yako. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe utaongezewa nguvu na vitu fulani vitaongezewa nguvu. Kuna namna Bwana anataka kufanikisha mwezi huu, ni lazima aongeze nguvu ya mafanikio, nguvu ya uchumi, ni lazima aongeze nguvu ya kibiashara, lazima aongeze nguvu ya ufahamu ya nini cha kufanya. Kuna mahali utapokea nguvu, na ndio maana akawaambia wale mitume wake, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Hapa anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi, Samaria, hata miisho ya dunia. Kwa nini? Kumbe kuna namna wakina Petro na wenzake wale mitume walikuwa wana uwezo wa kwenda kuhubiri, lakini kuna namna walitakiwa waongezewe nguvu, na ndio maana akasema mtapata nguvu, na hiyo nguvu itakuja juu yenu atakapokuja Roho Mtakatifu. Kwa unakuta mwezi huu ni mwezi wa nguvu. Kuna vitu vitaenda kupewa nguvu, kuna watu wataenda kupewa nguvu. Tunaona hapa maji yalipewa nguvu, lakini kipindi cha mitume walipoambiwa wasubirie pale Yerusalemu ili wavikwe wao nguvu. Kwa kuna namna huu mwezi kuna vitu vitaenda kupata nguvu na kuna watu wataenda kupokea nguvu. Kwa kuna namna kama wewe ni mtumishi wa Bwana, the anointing, upako utakuwa sio wa kawaida, kwa maana nguvu itaenda kuongezwa.
Ninasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 10. Nisome ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: Bwana akaugeuza upepo wa magharibi wenye nguvu nyingi, ambao uliwaondoa wale nzige na kuwapeleka katika bahari ya Shamu. Hakukusalia hata nzige mmoja ndani ya mipaka yote ya Misri. Angalia, kumbe Bwana alileta upepo uondoe nzige. Hapa tunaongelea katika yale mapigo yale ambayo Israeli ilikuwa Mungu alipiga kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli Misri. Hasa yale mapigo yalikuwa yakipigwa pale kwa Farao. Kuna pigo moja lilikuwa ni la nzige. Halafu mara Mungu alivyotaka kuondoa wale nzige, alileta upepo kutoka magharibi, anasema wenye nguvu zaidi. Kwa hiyo inamaanisha kuna upepo ambao ulikuwa una nguvu zaidi, ambao ulisababisha nzige watoke. Kwa hiyo kuna vitu ndani ya maisha yako vitakuja kwa nguvu, kuna vitu vitapewa nguvu kwa ajili ya kuondoa uharibifu mbele yako. Kama hivi tunavyoona nzige waliondolewa kwa upepo, ule upepo uliruhusiwa, ule upepo wenye nguvu uliozidishwa nguvu, ili ule upepo uweze kufika na kuwafagia wale nzige, na wale nzige wapate kuondoka. Nikirudi tena, kama nitapata muda ningeweza kwenda, utaenda we mwenyewe ukaangalie jinsi ambavyo Mungu alivyowavusha wana wa Israeli katika ile bahari ya Sham. Utaona jinsi Mungu alivyoonyesha mkono juu ya bahari, halafu tunaona pale kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake, wa Misri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawafurikisha wale wa Misri na jeshi lake, kwa sababu ile bahari iliamriwa irudi kwa nguvu. Kwa kuna nguvu ilipewa kwa ile bahari ili ilivyogawanyika irudi kwa nguvu. Ile nguvu ikawafurikisha wale wa Misri ambao walikuwepo kama jeshi la Farao kutaka kuangamiza Israel. Ndivyo ambavyo Bwana ataenda kufanya nguvu ya kuwafunika wale watu na ile mazingira ambayo yanakuja mbele zako kama vita, na utaona kwa neema ya Bwana nguvu ikidhihirika ndani yako. Sasa leo tunaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, kwa ajili ya ile nguvu ambayo Bwana anaenda kuiachilia ndani yetu mwezi huu. Ningeweza kuongea, nitaendelea kuongea zaidi kwa habari ya nguvu. Halafu utaona kuna mazingira mengi ambayo Mungu alifanya vitu, akaruhusu mambo na vitu viwe na nguvu zaidi, akawaruhusu watu wawe na nguvu zaidi. Kuna namna utapewa nguvu ya kuyashinda hayo majaribu, utapata nguvu zaidi. Unaona Ayubu licha kwamba alipitia majaribu, maandiko yanaeleza kwamba ndani yake ilikuwa nguvu, kuna nguvu iliyoweza kumsaidia yeye kuweza kuyapinga yale yaliyokuwa akija mbele yake, na akaweza kuyashinda majaribu licha ya kwamba alikuwa kwenye maumivu makali. Kwa kuna namna Bwana anakupa nguvu ya kutoka kwenye hilo jaribu. Kuna namna Bwana anakupa nguvu ya kutoka kwenye hayo mateso. Kuna nguvu itaongezwa ndani yako ya kumshinda adui. Nataka tuende mbele za Bwana tukajiweke wakfu kwa ajili ya wiki hii. Tumwambie Bwana, wiki hii ni wiki ambayo tunataka tukatengwe kwa ajili ya baraka zilizoamriwa. Na nataka nikwambie, zipo baraka za siku, zipo baraka za wiki, zipo baraka za mwezi. Tunaenda kujiweka wakfu kwenye baraka za wiki hii, lakini tunaenda kujiweka wakfu kwenye baraka za mwezi huu. Kwa leo ni siku njema na ni siku kubwa sana ambayo tunaambia Bwana, wiki hii hatuwezi kwenda peke yetu. Na mwezi huu pia tunahitaji kuvikwa nguvu zako. Tunahitaji msaada kutoka patakatifu, alafu tutamuona Bwana. Twende mbele za Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii njema ambayo ni ya mwezi mpya, ambapo tunaenda kutembea katika kutengwa, tukatengwe kwa ajili ya baraka zilizoamriwa kwa wiki hii. Maana umesema, e Bwana, zipo baraka za siku ambazo ukawaambia mitume wako wanaposali, wanapoomba waziite baraka za siku. Ukasema katika sala yako ukawafundisha, utupe leo riziki yetu. Ipo baraka ya siku, na ndio maana Bwana tuna kila siku asubuhi Anza siku na Bwana kwa ajili ya kuziteka zile baraka za siku. Mungu aliye hai, tunapojiweka wakfu kwa ajili ya Jumatatu, tunaziteka baraka za wiki ambazo Mungu umezikusudia katika wiki ile, kwamba ni wiki ya baraka, na zile baraka tunaziteka. Ukamwambia Musa, waambie watu wako wajiweke wakfu, wajiweke wakfu kwako, kila mtu na yeye na mali zake na ndugu zake, ili wapate kubarikiwa. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii ili tupate kubarikiwa katika jina la Yesu. Tunapojiweka wakfu, tukatengwe na hila za adui, tukatengwe na malango ya kuzimu, tukatengwe na hila za mateso, tutengwe na malango ya uharibifu yaliyofunguka kwa ajili yetu. Tunajitenga nayo, tunajiweka wakfu kwa ajili ya mbaraka uliokusudia ndani ya wiki hii. Tunajiweka wakfu kwenye neema ulioikusudia wiki hii, ile nguvu uliyoikusudia wiki hii. Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako kwa jina la Yesu. Mfalme wa amani, tunakuja mbele zako, tunajiweka wakfu katika nguvu ya mwezi huu. Bwana, umesema huu ni mwezi wa nguvu, utaenda kutupa nguvu, utaenda kuvipa vitu nguvu, kama ulivyoweka mambo katika ulimwengu wa roho yawe na nguvu. Utaenda kuachilia nguvu ndani yetu, kama ulivyowaambia mitume wasitoke Yerusalemu mpaka wapokee nguvu. Mungu aliye hai, nasi tutakaa mwezi huu kwa nguvu utakwenda kuiachilia ndani yetu. Ipo nguvu ya maombi, ipo nguvu ya kusoma neno, ipo nguvu ya kutafakari, ile nguvu ya uchumi, ile nguvu ya kutoka kwenye madeni, ile nguvu ya kumiliki pesa, ile nguvu ya kumiliki biashara, ile nguvu ya kumiliki kazi, ile nguvu yoyote ambayo unaiachilia kwa yale ambayo tumeyakusudia mwezi huu, e Bwana, yataenda kupata nguvu katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, unaenda kuvipa vitu nguvu kama ulivyoupa upepo nguvu kipindi cha kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, kama ulivyoachilia upepo wa magharibi wenye nguvu ya kuondoa nzige katika ardhi ile na kupeperusha kabisa wale nzige, kama ulivyoachilia ukaipa nguvu ile mvua katika kipindi cha gharika. Mungu aliye hai, utaenda kuvipa nguvu vitu mbalimbali kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya mwezi huu, kwa ajili ya mwaka huu. Mwezi huu ndio utakao kuwa umebeba ile nguvu ya kutuvusha mwaka huu kwa ushindi usio wa kawaida. Mwezi umebeba nguvu ya kufanya yote ambayo uliyasema ndani ya mwaka huu na tuliyoyaomba ndani ya mwaka huu yapate kutimia. Tutapewa nguvu mwezi huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunajiweka wakfu tukiwa tumeshika sadaka zetu ambazo zinaenda kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, na zipo sadaka zetu tunazoenda kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu. Tutembee kwenye nguvu ile ambayo Mungu ameikusudia, lakini utavipa vitu nguvu kwa ajili ya kusababisha muujiza ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, utatupa na nguvu ya kumshinda shetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atakapokuja mbele yetu atapigwa kwa ile nguvu ambayo umeiachilia ndani yetu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Tunaenda kuachilia sadaka zetu sasa, zile sadaka za kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, lakini tunajiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa nguvu. Tunataka tuachilie sadaka zitakazoenda kupiga kelele kwa ajili ya kutubariki katika wiki hii, kwa ajili ya kutengwa na baraka za wiki hii, tukatengwe ili tukiziteke zile baraka za wiki hii. Lakini hiyo sadaka nyingine ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi huu, ili ile nguvu ambayo Roho Bwana amesema na sisi ya kwamba Mungu anaachilia nguvu, basi iende ikatembee na sisi kwa agano na nguvu ya ile sadaka ambayo unaiachilia. Mungu wangu akubariki sana, na unaweza ukaachilia sadaka yako moja kwa moja kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0. Ningetamani kama unaweza kutumia hiyo namba ama unaweza kutumia lipa namba, iwe ndio iwe option yako ya kwanza, na Mungu atakubariki sana. Lakini kama imeshindikana kabisa, hujaizoea ama upo nje ya nchi, hauwezi ukatumia ukawa na access ya kutumia lipa namba ama lipa kwa M-Pesa, basi unaweza ukatumia zile namba nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.